Fresh alhamdulillah.
Kwanza hongereni, mmefuzu hatua ya nusu fainali na kesho mtakutana na Yanga. Kwanza unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama, kwa kuondoka na pointi 3 na kukutana na timu ambayo tunacheza nayo ligi Dar es Salaam. Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu haya ni mashindano na ukifungwa mechi moja hupo. Kwa hiyo mchezo sio rahisi, mchezo utakuwa mgumu. Sio Azam ambayo mnaiona inacheza na timu ndogo ndio mtaiona hiyo hiyo inacheza Azam na timu kubwa. Yeah.
Sawa, leo mmecheza na Malindi na wengi walikuwa wakitegemea labda mnaweza mkashinda magoli mengi tu, lakini mchezo umekuwa tofauti na mmepata bao la penalti tena kwa udi na uvumba. Malindi wamekaza kweli kweli. Unaweza ukaniambia kwamba ni Malindi msimu huu amekomaa sana au Azam bado ile rhythm ya timu haijakaa sawa?
Vyote unaweza kusema kwa sababu haya ni mashindano, hakuna mdogo. Kila alokuja kwenye mashindano ni mkubwa. Kwa hiyo hata ukisema udogo, timu ndogo zote, hata Tanzania ikicheza na timu kubwa Simba, Yanga, Azam, inakuwa inakuja kwa hadi, yani inakuja kwa nguvu. Kwa hiyo katika Simba na Yanga na Azam hakuna mechi rahisi. Hata wacheze na watoto wadogo, mechi inakuwa ni ngumu vile vile.
Umepata nafasi kwa siku ya leo, pengine kwa kile ambacho umekionyesha, kiwango chako umekionaje binafsi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu kwanza kwa kutoka salama. Tunakuja taratibu taratibu, mwisho wa siku tutaingia kwenye rhythm kwa sababu hakuna mchezaji anopenda kukaa nje.
Sawa, mimi labda la mwisho, kwa sababu we ni mchezaji mzuri, unafahamu since day one na kusifia na kubali uwezo wako na vitu kama hivyo, lakini ulivyokuwa kule Super na Nkurukumbi kiwango chako kilikuwa kikubwa zaidi. Sasa hivi uko Azam, upati sana nafasi ya kuanza. Unadhani tatizo ni kwako ama bado kocha anaendelea kutafuta selection ya timu?
Ni nafasi tu, Awesu ndo yule yule, hawezi kubadilika, nafasi tu haijapatikana. Ila hivi hivi kidogo unapopewa unatakiwa uoneshe ili ufikie malengo ambayo wewe kutaka kucheza.
Sasa wewe kama wewe binafsi, kwako wewe unalinda vipi kiwango chako?
Analinda kama, ndio maana nikakwambia Awesu ndo yule yule, hakuna Awesu mwingine atobadilika.
Abadilika.
Najilinda na yeah.
Salute.